Venye alikufa mama akanichukua bibi yangu Achunya, venye akanichukua naye akafa. Nikaenda Nzenga kule nikakaa bila kusoma. Yenye nikakaa, huyu hapa ndo akaja kunichukua ndo akanisomesha.
Kwa hiyo bibi, huyu mtoto ni ndugu yako? Ni mtoto wa ndugu yako?
Mjukuu wa binamu yangu.
Ah, ni mjukuu wa binamu yako. Aha.
Huyu kijana mnayemuona hapa yuko na bibi yake, lakini tunashukuru kujua Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuja kumuona huyu kijana wetu kutokana na maisha magumu anayoishi nayo. Hizi uniform mheshimiwa ameshonewa na shirika moja liko hapo Sai. Kwa hiyo mazingira yake kwa ujumla sio mazuri.
Sawa.
Anaishi kwa ujumla kwa msaada. Ndio.
Mwaka huu ana mtihani. Na kwa mazingira tulivyoyaona na wewe ndio kwamba unakaa naye, sisi tumefikiri hivi, wewe kwa sababu hapa changamoto walishatueleza wale waliotangulia, wewe tumekuletea vitu kidogo hapa tutakukabidhi. Lakini kwa ajili ya mtoto, amina, tutafanya baadaye kidogo. Lakini kwa ajili ya mtoto inabidi tukubaliane jambo moja, kwa sababu sisi tunavyofikiri tunaweza kuwa tunakosea, ndio maana tunakuuliza we kama mlezi wake. Sisi tunavyofikiri, ili aweze kufanya vizuri shule, uturuhusu sisi tumchukue huyu mtoto, tuondoke naye tukakae naye ili aendelee kwenda shule, lakini ataenda shule ya karibu na kule ambako mimi nakaa. Atamaliza darasa la saba. Akimaliza darasa la saba, tunaamini tukimsimamia vizuri atafaulu. Akishafaulu tutaendelea kumsomesha. Sawa bibi? Sasa hiyo ni wewe lazima uamue bibi.
Ili kama mnazidi kunisaidia ili muondoke naye.
Shule inafungua Jumatatu ijayo. Mtoto huyu tutajitahidi tumfate hapa Ijumaa. Sawa? Tutamfata Ijumaa, hatuondoki naye leo. Bibi, tunataka huyu aondoke huku kwa sababu kwa sasa hivi anagonga mawe pale na kokoto. Kila akitoka shule lazima aende pale. Sisi tunataka akitoka shule asome ili afaulu vizuri.
Aingie darasani.
Aingie darasani. Sawa bibi? Alafu wewe Ijumaa watakapokuja kumchukua na wewe watakuchukua ili ukajue anakaa wapi. Ili siku ukimkumbuka tu unafunga safari. Nataka nikamsalimie nani? Mtoto wangu. Ehe. Sawa. Na yeye ukiwa umeshindwa kuja ukasema unamtaka, unamfuata mjumbe. Wapigie simu. Nataka ni ama yule ni ndugu, si ndio? Wewe. Ama huyu unamwambia, aha, naye ni mjumbe.
Alafu ni mjumbe wa serikali naye.
Basi unamwambia yule wapigie kule simu aje.